Sisi wananchi ndio wenye maamuzi ya kumchagua kiongozi gani ambaye anafaa kwa ajili ya kutuongoza kwa muda wa miaka 5. Kura yako moja tu ambayo unaichukua kwa dakika chache yawezekana ukaathiri jamii kubwa. Sawa jamani? Kwa hiyo na nyinyi mnayo nafasi ya kuwakumbusha tu wananchi kwamba watumie demokrasia yao kupata viongozi bora. Sasa na katika chaguzi nyingi zimekuwepo, kuna malalamiko na malalamiko ambayo watu wanafanyia kazi na hatua mbalimbali huwa zinachukuliwa. Sasa katika kutekeleza majukumu ya TAKUKURU mwaka 2014 na 19 ilifanya chambuzi na ufuatiliaji wa chaguzi za serikali za mitaa na pamoja na ule uchaguzi mkuu. Katika chaguzi hizo kuna baadhi ya malalamiko ambayo yalibainika. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014 na 19, vitendo vya rushwa vilikuwa vimegawanyika katika maeneo yafuatayo. Kwanza, katika ugawaji wa fedha taslimu. Hizi fedha zilikuwa hazijulikani ni kiwango gani, itategemeana kwa sababu hao wagombea wanapokuja katika kuomba ridhaa, sijajua wanatumiaga kipimo gani rasmi kuweza kumthaminisha mtu. Inawezekana wengine wanapewa shilingi 5,000, 10,000, 20,000, itategemeana na jinsi ambavyo yeye atakavyoona. Na kwa uzoefu, mara nyingi hawa wagombea huwa wanapita kuweza kujua mwenzake ametoa fedha kiasi gani. Pengine kama mwenzake ametoa 10,000, yeye anajua ataenda zaidi. Tena na kipindi ambacho ni kibaya sana, hata sisi ambao ni wapiga kura huwa tunajua kabisa hiki ndicho kipindi cha mavuno. Maanake unamwambia mgombea, sasa wewe unataka ridhaa na sisi unatuachaje? Hiyo dhana ninawasihi tuambie wananchi waweze kuibadilisha. Lakini pia kuna wakati mwingine wanapewa vitu kama kanga, t-shirt na kofia, hata pia na vyakula. Na nyinyi pia mmekuwa mashuhuda na mmeshashiriki katika hizi chaguzi mbalimbali na mmekuja kuona. Lakini kuna wakati mwingine mtu anatoa ahadi ya kupewa nini? Ajira, mikopo, ili kwamba aweze kuchaguliwa na atawasaidia. Na ukiona kwa sababu jamii yetu kubwa iko ina maisha ya duni na wanatafuta fedha, ni rahisi sana kudanganyika na wakauza ule nini? Ule uhuru wao wa kuweza kuchagua mtu ambaye wanamtaka. Wakati mwingine hata kuna lugha za vitisho zinatumika kwa lengo la kuwatisha wale ambao wanahusika kupiga kura. Na wakati mwingine kama akiona anapata ushindani mgumu, anaweka mazingira ili wananchi wasitumie haki yao ya kidemokrasia kwenda kupiga nini? Kura. Kwa hiyo hivyo ni viashiria ambavyo nyinyi mnaweza na mkaviona na mkachukua hatua, hasa kuelimisha hawa wananchi. Sasa viashiria vya rushwa vinaweza vikaonekana katika maeneo yafuatayo. Ifahamike kwamba hivi vitendo vya rushwa vinaweza vikafanyika kabla ya uchaguzi, kama ambavyo kwa sasa vinaanza kufanyika lakini kwa kificho, hata ule wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kama wewe ni mgombea, kwa sababu ile sheria inataka vyama vifanye hiyo kazi kwa maana ya kuwagawia wanachama wake t-shirt, kofia, vipeperushi na vitu kama vile, lakini sio mgombea. Lakini kama mgombea akiwa na mapenzi na chama chake, anapaswa vile vitu vyote avipeleke kwenye chama. Lakini pia na asije ikaonekana kwamba licha ya kupeleka akawaambia chama kwamba awaambie wananchi vimetoka kwa mgombea fulani. Hapana, hata yule mpiga kura anayepiga kura hapaswi kujua kwamba hivi vitu vimetolewa na nani, zaidi ya kujua kwamba vimetolewa na nini, na chama peke yake. Kwa hiyo sasa ndio maana ukija kuangalia, kwa sababu sheria zipo, hawa wagombea kwa kuhofia mchakato aidha wa kutokuchaguliwa wanaanza kampeni mapema. Kwa namna gani sasa? Kwa kuwafuata hata wale wanachama kimya kimya. Wewe una shida gani? Hujalipia ada, basi mimi nitakulipia ada za miaka yote. Pengine mimi sina sare ya chama, nikienda kule kwenye mikutano nitaonekana kwamba sasa anaamua nini? Kutafuta kwa njia ambazo ni za kificho. Ndio maana tunajaribu kuwajengea nyinyi uwezo ili kwamba mnapovibaini tu hivyo vitendo, kazi kubwa ni kutoa taarifa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.